Mimi nimefanya uchunguzi wangu, nimefanya upelelezi wangu na nimepata picha, nimepata video, nimepata sura za wale wahuni wote ambao jana walikuwa wanarusha mawe na kuwataki watu na kuua watu. Watu wawili already wamefariki katika eneo lile la Keumbu. I guess you know Keumbu. Kila mmoja anajua Keumbu. When you come from Nairobi, when you go to Nairobi, you must go by or through Keumbu. Mahala ambapo unaona miwa iko, watu wanauza miwa. That is mahala ambapo inaitwa Keumbu. Keumbu iko Kisii County, katika bunge la Nyaribari Chache. Na nilikwambia kwamba mbunge wao ni yule Muhindi anaitwa Zaheer Jhanda, ndiyo mbunge wa Nyaribari Chache. Sasa imejulikana wazi kwamba yule ambaye ni anasimamia mawasiliano katika afisi ya mbunge wa Nyaribari Chache Zaheer Jhanda anaitwa Anju, ndiye kijana ambaye aliorganize akalipa watu shilingi 3,000 each na akawahakikishia kwamba make sure Sifuna hawasimami Keumbu. That was the order from above, from the mbunge himself, Zaheer Jhanda, and they traveled from Kisii, by the way, to Nairobi so that asikue alikuwa part and parcel, lakini alikuwa amepanga hayo, akapeana pesa shilingi 3,000 kila mmoja ili wazuie ule mkutano wa kina Sifuna. And remember, niko na picha naenda kukuwekea uzione. Nataka uone hizo picha ambazo nakuchezea hapo ni za wale wote ambao walihusika katika kuhakikisha wanaua watu. Hiyo video nimekuwekea hapo, hiyo ni video ya kuhakikisha kwamba, kwanza acha nianze na video. Nataka nikuwekea video hapa uone video vile ambavyo walifanya mambo mabaya, vile ambavyo watu waligongwa, vile ambavyo watu walikatwa katika soko ile ya Keumbu. Ndio hiyo video, angalia. And then there is this video of them throwing stones to Edwin Sifuna's convoy, Maraga Justice, Babu Owino. Hiyo video pia nitakuchezea pia uione, after which nitakuwekea picha sasa uone wahuni wenyewe wale ambao walifanya hayo yote wakiwa kwa ulinzi wa polisi, polisi wakiwa pale wakiwaangalia. There was nothing, they did not interfere chochote ama lolote. You can imagine how now where Kenya we heading. Hizi ndio sura zao zote nitakuwekea hapa uzione so that you can see if your brother is among them, if your sister is among them, if your uncle is among them, so that uwakataze, because hii ni kujitahadharisha, hii ni kuhatarisha maisha ya mtu. Ukipigwa hapo uumie, nobody will help you. 3,000 haziwezi kukusaidia. So hii ni njia moja ya kuwaanika na wajijue na wa take precautions, because youths wanafaa kuacha kutumika vibaya. Nataka uangalie hii video vile ambavyo walikuwa wanaumiza watu.